Shehia hizi zilipata mafunzo ya tathmini na ukaguzi wa usalama ndani ya jamii juu ya udhalilishaji au ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Shehia hizi ni pamoja na shehia Nshunga Mjini, Maziwa Ng'ombe, Wingwi Mtemani, Tumbe Mashariki, Tondooni, Makangale na Msuka Mashariki. Mafunzo aliyopatiwa ni ya siku 3 na alhamdulillah wajumbe wote 17 walipata dozi hiyo. Hivyo leo tupo hapa kujitathmini, kwa sababu baada ya mafunzo tuliwapa kazi ya kuingia ndani ya shehia kuangalia, kujitathmini ni makundi gani ambayo yamo kwenye hatari ya udhalilishaji zaidi, kwenye vijana, kwenye watoto, wazee, wanawake, wanaume, yaani jamii kwa ujumla. Hivyo katika tathmini yetu leo tutaangalia ni vipaumbele gani ambavyo wamempata katika yale makundi ambayo waliyafanyia kazi, lakini pia ni mikakati gani ambayo wamejipangia katika kuyasave, kuyaokoa hayo makundi. Lakini kwenye vipaumbele tutaangalia ni vipaumbele gani ambavyo wanaweza wao moja kwa moja kuvifanya kama shehia, lakini ni vipaumbele gani ambavyo watahitaji usaidizi kwa upande wa wilaya, lakini pia kwa upande wa mashirika.
Shirika la Save the Children tumekuwa mstari wa mbele sana katika kuzisaidia kamati za kupinga udhalilishaji katika shehia kuona ni namna gani wanaweza wakasimama wao kwa juhudi zao wakaweza kuzikinga shehia zao au kuzilinda shehia zao. Tunaangalia makundi mbalimbali katika shehia. Tuna makundi ya watoto, tuna makundi ya wanawake, tuna makundi ya akina baba, lakini pia tuna makundi ya watu walio katika mahitaji maalum mbalimbali. Sasa kila kundi lina uhitaji wake wa kipekee. Sisi kama shirika tuliwapa mafunzo kamati kama Bizume alivyoelezea, afisa wangu wa jinsia na watoto, na leo tumekutana na hizi kamati tena kupata kuwasikia kwamba yale mafunzo walioyapata wameyafanyia vipi kazi katika shehia zao, na nini ambacho wamekibaini ambacho ni changamoto kubwa katika shehia zao, na nini ambavyo wao kama shehia wamejipanga kuhakikisha kwamba wanakabiliana na hizi changamoto zilizopo katika shehia zao, kwa sababu wao ndio wakazi halisi katika shehia wanazoziishi na wao ndio wanajua nini kinachoendelea katika jamii zao. Kwa hiyo sisi tumekuja leo hapa kuwasikiliza vipaumbele vyao, lakini kuona wapi sisi kama uongozi wa wilaya na shirika tunaweza tukaweka nguvu zetu kuwasaidia katika kutokomeza kabisa hivi vitendo vya udhalilishaji katika shehia zetu. Kwa mkuu wa wilaya, OCD, mwenyekiti wa masheha pamoja na afisa wangu wa jinsia na watoto wa wilaya, niwakaribishe muweze kupata ripoti kutoka kwa kamati, na ninaamini tutapata ripoti kutoka shehia tofauti tofauti, tutazisikia na tutakuwa na kitu cha kuchangia, kwa sababu kila tunapotoa mafunzo pia huwa tunawapa na notes ambazo wanazitumia kwa ajili ya kutekelezea hizi kazi. Kwa hiyo ni kuombe na nikutie moyo katika kazi yako kwamba unalo jeshi kubwa nyuma yako ambalo linaambatana na wewe katika hii vita ya kumaliza masuala ya udhalilishaji.
Mengi humu ndani ya wilaya yetu. Ni kuwashukuru wenzetu wa Save the Children kwa sababu katika kipindi hiki cha mradi phase 1 na phase 2 wametusaidia sana. Kwanza walianza na miundombinu, sitaki ni hadithi, lakini wamekuja kwenye phase ya pili ambayo zaidi ni kutoa taaluma, na wamekutana na watoto wetu hawa, wamekutana na walimu wa ushauri nasaha na makundi mbalimbali katika kuisaidia serikali ya Dr. Hussein. Kwa kweli tunawashukuru sana. Mheshimiwa, katika hizo siku ambazo tulikutana nao watoto hawa kule skuli ya Dr. Shein, mara nyingi tumekutana nao, walieleza changamoto nyingi ambazo leo wamezirudia, na miongoni mwa changamoto walizosema katika hayo mazingira hatarishi, kwanza ni familia huko zinapotengana, baba na mama. Kwa hiyo pale moja kwa moja wanaingia katika uhatarishi wa kusumbuliwa na mambo mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipende kwa kumalizia kwamba jamani, mapambano haya ya udhalilishaji, ya kuwapatia watoto haki zao za msingi za kibinadamu na mambo mengine mbali, Yasiishie tu hivi tunapokutana kwenye room, twende tukapambane huko. Na haya mambo hayana malipo kwa kweli, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji ambaye atakulipa kile ambacho unastahili juu ya mapambano haya. Maana tukisema kila kitu tuipungizie serikali, sote ni sehemu ya serikali.
Kwa upekee kabisa napenda niwashukuru shirika letu la Save the Children kwa kuendelea kuwa nasi wana wa wilaya hii ya Micheweni katika nyanja mbalimbali. Afisa wa elimu wa wilaya alieleza namna gani tunavyoendeleana na shirika hili katika kutatua changamoto za watoto, na ndio maana leo hii wanaendelea kutukusanyisha pamoja juu ya kuhakikisha tunapambana na vitendo hivi vya udhalilishaji. Lakini kwa upekee ni washukuruni shehia hizi 7 ambazo zimeingia kwenye huu mradi kuhakikisha kwa pamoja tunapambana na masuala ya udhalilishaji katika maeneo yetu, tunaendelea kupunguza kwa kutoa elimu. Kwa kweli ni kushukuruni sana. Kwa kweli ni mengi mulishayasema kupitia mradi wetu wa Save the Children. Mengi mmeyaelezea katika kamati zenu, kwenye shehia zenu, lakini na wenzangu hapa walionitangulia na wao wameeleza mengi mno. Sote kwa pamoja tukiwa na jukumu kubwa la kuhakikisha tunapambana na udhalilishaji wa aina zote. Na wilaya kama wilaya tunaendelea kusimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawasaidia jamii zetu ili waweze kuwa salama. Kiukweli Save the Children wanatusaidia sana, wanaendelea kutusaidia sana. Na mimi mkuu wa wilaya nithibitishe hapa, kwenye kesi za udhalilishaji katika wilaya yetu, hususan kwenye shehia hizi 7 zimepungua. Yote hii ni kutokana na juhudi kubwa ambayo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia rais wetu mpenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia wenzetu wadau wa maendeleo, namna gani wanavyosimamia kuhakikisha udhalilishaji huu unapungua kwa kutoa elimu, kwa kutengeneza kamati mbalimbali. Ndio maana leo kila kamati, kila mjumbe ambaye amesimama hapa anashukuru namna gani Save the Children walivyowasaidia kuwapatia elimu, lakini elimu ile wakaichukua wakairudisha katika jamii zao. Kwa wilaya kama wilaya, kwa kushirikiana na maafisa wangu wanaosimamia watu wenye ulemavu, tunaandaa taratibu nyingi kuhakikisha na nyinyi haki zenu zinapatikana, ikiwemo kupatiwa elimu, kupatiwa mikopo kwa wale ambao ni watu wazima wanaojishughulisha kwenye vikundi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Shukuru sana Save the Children, kuishukuru sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na kiongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini kwa upekee kabisa niendelee kuwashukuru walimu wakuu nyote mliopo hapa. Endeleeni kuwasimamia watoto wetu kuhakikisha wanapata elimu bora. Utoro tunauondoa, lakini ufaulu katika mashule yetu yanakuwa juu. Baada ya hayo machache, niseme kwamba kikao chetu hiki tumekighairisha.